Na usalama umeimarishwa katika mji wa Sondu kutokana na hofu iliyotanda wakati wa maandamano ya siku ya Jumatano.
Wakati huo huo, yamkini watu 16 wanauguza majeraha ya risasi na mikuki kufuatia makabiliano kati ya jamii mbili za eneo hilo.
Yake Wycliffe Okech.
Maafisa wengi wa polisi, maduka yanayoonekana kufungwa na makundi mbalimbali ya watu waliokongamana katika mji huo yanatupa taswira kamili ya jinsi hofu ilivyotanda katika mji wa Sondu ulioko mpakani mwa kaunti za Kericho na Kisumu kufuatia maandamano yaliyoandaliwa na mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Maandamano hayo yalisababisha watu 16 kujeruhiwa na wanatibiwa katika hospitali ya misheni ya Nyabondo.
So nimefanyiwa x-ray, wamesema ijaingia kwa ubongo, so nitasaidiwa hapa hivi.
Afisa mmoja katika hospitali hiyo ambaye jina lake limebanwa ameiambia Channel 1 kwamba mtu mmoja kati ya watu 13 walioletwa jana alikuwa na majeraha mabaya zaidi na baadaye aliaga dunia. Hali hiyo ilisababisha baadhi ya shule kufungwa kwa sababu za kiusalama.
Mimi ni watoto wangu walienda shule asubuhi, kufika saa kidogo ndio hiyo nasikia vita uwi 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 uwi. Nilikuwa ninajiandaa kwenda kibarua, hakuna njia, huwezi pita. Sasa nikaambiwa kuje uchukue watoto wako shuleni. Nimerudi nimechukua watoto wangu shule.
Maafisa kutoka vitengo tofauti vya usalama katika kaunti hizo mbili wameandaa mikutano huku wakidhamiria kutafuta suluhu la kudumu kwa mzozo huo wa kijamii uliodumu kwa muda. Wycliffe Okech, Darubini.